Baada ya miaka mingi sana kusimama kwa tamasha la Nandy Festival ambalo lilikuwa likifanyika, lilisimama kwa takribani kama miaka miwili hivi, na siku ya jana hatimaye amezindua tena rasmi mwaka huu wa 2026 kuendelea na tamasha hilo la Nandy Festival. Yes. Nandy Festival ni miongoni mwa matamasha makubwa ambayo yako chini ya msanii Nandy mwenyewe, African Princess, ambapo limekuwa ni jukwaa muhimu sana kwa wasanii wengi kuweza kujipatia kipato, kwa sababu limekuwa ni jukwaa ambalo linazunguka kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatoa burudani na kisha wasanii kuweza kupata jukwaa la kuweza kujitangaza pia na kutengeneza kipato kupitia sanaa yao ambayo wanaifanya. Siku ya jana ameweza kuzindua rasmi kwanza kwa tamasha hilo la Nandy Festival. Lakini tukiachana hiyo ni kwamba kwenye tamasha hilo jana Nandy ameendelea kurudisha kwa jamii, ameendelea kutoa msaada kwa jamii ambayo inamzunguka hasa watoto wa mitaani. Kwenye tukio la siku ya jana Nandy aliweza kumkabidhi mtoto wa mitaani kiasi cha shilingi milioni 4 za Kitanzania, ikiwa ni sapoti kwake, ili kusudi aweze kumshika mkono na kuweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes, siku mbili zilizopita tulimwona Nandy akiwa mtaani pamoja na content creator ambaye anafahamika kama Kawangwa. Jamaa fulani, content zake ni huwa anaigiza kama chizi, anaingia mtaani na kisha kuanza kuwa prank watu hapa na pale. Kwa hivyo yes, alionekana wakifanya hicho kitu wakitengeneza kama content, lakini siku ya jana hatimaye iliweza kukamilika na kupatikana kwa mshindi ambaye anatakiwa kupewa milioni 1, na kijana fulani mdogo sana aliweza kupewa hiyo shilingi milioni 1 mkononi cash, kiasi ambacho kitakwenda kumsaidia kwa mujibu wake. Anataka kwenda gereji kujifunza ufundi na kisha ajifunze kuendesha, na ndoto yake kubwa ni kuwa dereva wa magari makubwa. Yes, hiko ndicho ambacho Nandy ameweza kukikamilisha siku ya jana kupitia uzinduzi wa Nandy Festival na kufanikiwa kutoa kiasi hicho cha pesa kwenda kwa kijana huyo wa mtaani ambaye hivi sasa huenda ndoto yake ikaenda kukamilika kwa kuwa fundi gereji, lakini pia dereva wa malori yaendayo mikoani pamoja na nje ya nchi. Bwana, hiyo ndio update nimekuletea siku hii ya leo. Endelea kubaki na sisi, tufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Make sure pia una subscribe kwa kubonyeza button hapo chini imeandikwa subscribe, kisha kile kialama cha kengele kwa ajili ya taarifa ama notification. Utakuwa unazipata zile tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu mpya kutokea hapa Hot Drop TV. Langu jina ni Anset the Great.
Jamani, huyu ndo Kawanga. Tumeshirikiana kwa ukubwa sana katika kutafuta mshindi wetu ambaye angeweza kufungua ile briefcase, na yeye ndo amekuja naye. Tunaomba muite mshindi tumkabidhi hela yake.
Aisee bwana, mimi nashukuru sana na nafurahi kuwa hapa na ninamshukuru dada Nandy kwa kuniona mimi kwamba nina uwezo wa kumtafuta mshindi ambaye amepatikana leo. Hii ni support kubwa sana kwanza amenipatia mimi na nimeishukuru na nitaendelea kumshukuru siku zote. Na kwa uwezo wa Mungu nilitafuta kwanza, niliomba dua nimpate mtu sahihi ambaye atakuwa ana uhitaji wa kweli, na mimi nikaandaa challenge ya kumtafuta huyo mtu na nikamweka mtandaoni, na mashabiki wao ndo wakaamua kati ya hao watatu ni nani apate nafasi hiyo. Na mpaka leo asubuhi, yani mtu katika watu watatu, maana niliandaa Ubungo, mtu wa Ubungo, mtu wa Moroko na Mwenge. Sasa katika hao kuna vitu vingi vimezingatiwa, lakini mmoja ndo amekuwa mshindi wa milioni 1 kutoka kwa dada yetu Nandy. Mshindi mwenyewe ni mdogo wetu anaitwa Yusufu. Tunamwomba kijana wetu Yusufu.
Nafikiri hapo tusimame ili tuwapate kwa ukaribu namna unavyomkabidhi pesa. Yusufu ni mdogo sana, amekuja mwenyewe au kuna mtu ambaye Kawanga ndo utahusika? Okay, basi sogea na wewe kwa pale ili wakupate kwenye picha.
Video vizuri, Nandy akiwa anamkabidhi mdogo wetu Yusufu kiasi hicho cha pesa, lakini pia naamini Yusufu ana la kuzungumza kwa dada yake. Maiki hii hapo, chukua Yusufu, utuambie vizuri.
Mimi nachozungumza, Mungu ambariki dada yangu, nazidi kumzidishia zaidi ya hiki alichonisaidia.
Amen. Yusufu, kwa haraka haraka hiyo pesa uliyopatiwa utakwenda kuifanyia nini?
Nataka niende gereji afu nije niingie VETA nije kuwa dereva.
Okay. Safi. Kawanga, lolote la kuzungumza? Mshindi amepatiwa pesa tayari na wewe ndio uliyesaidia kumpata.
Mimi ninachozungumza, namwomba tu Mwenyezi Mungu hii pesa iliyopatikana leo au aliyoipata leo basi ifungue maisha yake, au kile kitu ambacho amekukusudia basi kikafanikiwe na iwe ni historia kupitia dada yetu Nandy, basi tumepiga hatua fulani.
Sawa sawa. Nandy, tayari umemkabidhi pesa hiyo kijana, na tumeona mara kadhaa baada ya asante kutoka watu wengi wamesaidika na wimbo huu wazi na wengine ambao hatujawaona. Lolote la kuzungumza kabla hatujamalizana na Yusufu?
Kwanza kabisa mdogo wangu, hongera kwa mara nyingine. Nimependa hiyo future unayoweza kichwani. Mungu akusaidie sana ili uweze kufanikisha unachokihitaji. Mimi niseme tu nashukuru sana kwa waandishi wote. Nashukuru sana rasmi leo tumezindua Nandy Festival. Slogan yetu tunaondoka.
Tunaondoka. Safi. Sawa. Basi tumruhusu Yusufu akakae, na nafikiri tumefanya kila kitu ambacho tulipanga tukifanya. Kawanga, unaweza kwenda na Yusufu. Nafikiri mmeiwakilisha vizuri sana mitaa. Kwa sababu ukimwona Yusufu alikuwa anahitaji hii pesa. Sawa, Nandy.